Ameshaanza kona fupi, Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga Baka Varane kwenye presha. Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa.
Tulikuwa tunazungumza ujenzi wa mashambulizi wanavyoyajenga, lakini nini faida yake? Ni kwa nini mabeki wanakuwa zaidi wanaingia ndani na wanaingia pembeni na viungo wanabaki ndani?
Ndio.
Faida yake kwenye kushambulia ndicho ambacho unachokiona, unawafanya mabeki wa pembeni wa timu husika walazimike kuingia ndani kuwafuata hawa viungo ambao walipaswa kucheza pembeni, kwa maana viungo washambuliaji, yes, na wanaacha nafasi wazi ambazo zinaweza kutumika na mabeki wa pembeni ambazo zinaweza kwenda kuwa na madhara, na mwisho wa siku space imeonekana na imeweza kutumiwa hapo kama ambavyo unavyoona na Israel Patrick Mwenda.
Na hasa kwenye ile man to man marking. Ndio. Patrick Mwenda kabisa.
Yes. Tunaweza tukarudi tukatazama kwa mara nyingine tena mashambulizi ya Simba kwenye mchezo mwingine tofauti na huu ambao tunaweza kwenda kutazama.
Bado tunaangalia ubora wa Simba kwenye kutengeneza mashambulizi yao na namna ambavyo huwa wanafanya mashambulizi.
Yes. Again hapa Simba ulikuwa ni mpira mrefu, unaweza kuona idadi kubwa ya watu wapo ndani, kwa maana Saido Kanuti, Sadio Ntibazonkiza yupo, Sako yupo pia Clatous Chota Chama.
Sadio Ntibazonkiza, Sako, yuko Chama, yuko pia Muzamil Yasin.
Yes, wote wapo ndani, hawapo pembeni, na matokeo yake mpira umepotezwa pale pale eneo la katikati walipopokonyea mpira, ndipo ambapo wanapoanzisha mashambulizi. Shambulizi linaanza, unamuona Pape Ousmane Sakho, Chama, Saido Ntibazonkiza wote wapo ndani, na faida yao ya wao kuingia ndani, tuliona faida ya fullback kwa maana mabeki wa pembeni kuwa pembeni, tuliona faida yao.
Ndio.
Faida ya hawa viungo kuwa ndani, kwa maana viungo washambuliaji kuwa ndani muda mwingi wa mchezo kwenye mashambulizi, unaweza kuona hapa Simba wanavyonufaika nao, wanakuwa na idadi kubwa ambayo wanawin mpira kwa haraka, wanaenda kufanya mpira uwe na hatari, na mwisho wa siku wanafunga goli ambalo ukiwatazama organization yao, faida ya wao kuingia ndani imeenda kuwapa pia goli dhidi ya Tanzania Prison. Hapa unaweza kumtazama,
Na ukitazama unaweza ukasema huwezi kudhani kama lingelikuwa goli jepesi namna hiyo.
yes, unaweza kuona hao ambao tulikuwa tunawazungumza ambao role zao ukiwatazama kwenye mfumo wa kawaida, wawili wanatokea pembeni, mmoja anabaki katikati, lakini kwenye namna ambavyo wanavyofanya kazi ndani ya uwanja, asilimia kubwa unaona wanakuwa ndani ya uwanja, hawawi tena pembeni, na faida yake ndio ambayo unaweza kwenda kuiona wakati ambapo Simba inapokuwa kwenye kujenga mashambulizi haraka, wanahakikisha wanakwenda huku.
Hivyo. Sawa sawa, huyu ni Rashid Seif Al-Miskir. Kama ndio kwanza unajiunga nasi mtazamaji, mimi ni Hassan Ahmed, na leo ndio siku ambayo pengine ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli. Kwa sasa tulikuwa tunatazamia namna ambavyo Simba wamekuwa bora, namna ambavyo wanaanzisha mpango wao na namna ambavyo wanakwenda kushambulia. Tunakwenda kuangalia
Njia za kupita, Juma Shaban kwenye presha. Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis.
Aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4 dhidi ya 1. Kibu Dennis Prosper, nyota wa zamani wa Kumunyange kutokea Ngara, anawachezesha dansi Simba Sports Club bila kujali nani ameanguka chini, lakini ni burudani kwenye nyeupe na nyekundu, ni burudani mitaa ya Msimbazi. Ni chuma ya pili, ni chuma ya pili.
kwa sasa, tega sikio, kodoa macho, tunakwenda kutazama madhaifu ya Young Africans.
Yes. Yes, kama kuna maeneo ambayo Mohamed Nasreddine Nabi pengine na benchi lake la ufundi watakuwa wanakaa wanaumiza kichwa, basi ni kwenye eneo la mipira ya kutenga, set pieces.
Mpira
Yes. Ni udhaifu mkubwa wa klabu ya Yanga kwenye ligi. Yanga wameruhusu magoli 11, Yes, katika magoli 11, magoli 4 yametokana na mpira ya kutenga.
Ni kutengwa.
Yes. Na ukirudi pia kwenye kombe ambalo wapo, kwa maana kombe la shirikisho, magoli yao mawili dhidi ya US Monastir yalitokana na mpira wa faulo na mpira wa kona.
Shirikisho.
Goli lao waliloruhusu ugenini dhidi ya Real Bamako waliruhusu pia kwa mpira wa kutenga.
Ndio. Kutenga.
Katika magoli ambayo wameruhusu, asilimia kubwa ya magoli ambayo wameruhusu kwa mipira ya kutenga. Kwa hiyo miongoni mwa madhaifu makubwa ambayo Yanga wamekuwa nayo ni namna wanavyozuia na wanavyokuwa makini kwenye eneo la kutenga.
Kutenga.
Kwa mfano, tunaweza tukaja hapa tukaanza kutazama idadi ya wachezaji wa Yanga ambao wapo kwenye box ya hii mchezo wao ulikuwa dhidi ya Ihefu.
Hii ilikuwa ni Highland Estate, eh?
Yes, Highland Estate.
Na siku hili Ihefu na wenyewe walivaa jezi ambazo zinakaribia uweusi. Yanga ikawabidi wavae jezi zao za njano.
Yes. Hapa naweza tukazama Yanga wana wachezaji 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sita.
Yes. Hawa wapo kwenye eneo la karibu la goli, ukiwacha wale wawili wa kule. Lakini ukija kwa Ihefu unaweza ukaja ukatazama kwenye eneo hili 1, 2, 3, 4, 5. Kwa tafsiri halisi ya hili tu eneo, ukiwacha hawa wachezaji wawili ambao walikuwa mbele, Yanga walikuwa na idadi kubwa ya watu kwenye eneo la box kuliko idadi ambao Ihefu walikuwa nayo.
Ndio. Ndio. Kuliko Ihefu.
Lakini kwenye eneo hili Yanga wakashindwa kufanya.
Tena umemsahau na mlinda mlango huku muhesabu.
Yes, na mlinda mlango si amhesabu. Of course yeye anakuwa anatolewa, yes, eneo lake la asili.
Ndio eneo lake la asili.
Yes. Wanasema kwenye kuzuia, most of the time asilimia kubwa ya makocha huwa kuna mchanganyiko, lakini eneo la kwanza ni kuwa na man marking, then kuna maeneo ambayo mchezaji huwa anawekwa kama zones za kwenda kuzuia kwenye maeneo hayo. Lakini tazama hapo, tutamtazama mfungaji wa goli, unaweza kumtazama, angalia eneo hili.
Tuiache tuione.
Yes, kulikuwa kuna swali la kujiuliza, nafikiri huyu alikuwa ni Clement Mzize. Yes, alikuwa huyu ni Clement Mzize nafikiri. Alikuwa na watu wawili wa kuwakaba, mtazame mtu ambaye alikuwa free, lakini kulikuwa kuna wachezaji wa Yanga ambao walikuwa hawana majukumu yoyote ya kuwakaba watu katika eneo hili, na mwisho wa siku wakajikuta wapo kwenye athari na wakaruhusu goli katika njia ya mpira uliokufa.
Huyu ni Kisu, eh?
Yes, Lenny Kisu walicheza na Tanzania Prisons kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe ambalo Prison wakati huo alikuwa pungufu, tayari mtu mmoja alikuwa ameonyeshwa kadi ya njano kwenye mpira ule uliokufa.
Lenny Vedastus Kisu. Ndio.
Prison wakiwa pungufu, Yanga wakiwa mbele kwa goli moja, Yanga wakiwa na idadi kubwa ya watu kadi nyekundu, yes, kadi nyekundu.
Ilikuwa ni kadi nyekundu na sio kadi ya njano
Yanga wakiwa na idadi kubwa ya watu, tena mtu akiwa huru ndani ya sita anafunga kwa mpira wa kichwa kama ambavyo tulivyoona kwenye mchezo dhidi ya Ihefu.
kwenye mchezo wa Ihefu.
Kwa hiyo kwenye maeneo mengine Yanga wamekuwa superb sana kwenye kuzuia, ndio timu inayoruhusu magoli machache.
Machache.
Yes, ndio timu ambayo imeonekana kuwa imara, lakini kama kuna eneo ambalo wameruhusu magoli mengi zaidi, kwenye magoli 11 ya ligi unaruhusu magoli 4 kutokana na mipira iliyotenga, zaidi ya asilimia 30, na ni idadi kubwa, kwa maana 1/3 ya magoli ambayo Yanga wameruhusu ni mipira ya kutenga kwenye ligi.
Regardless ubora wa goalkeeper wao Djigui Diarra
Yes, Djigui Diarra, hakuna sehemu ambayo unaweza kwenda kumjaji Diarra. Ni muundo wa uzuiaji kwenye eneo lao ya mipira iliyokufa.
wa uzuiaji kwenye eneo la ulinzi. Sawa sawa.
So kama kwa namna ambavyo ya Simba watu kama Enoch, mtu kama Baleke, mtu kama Onyango walivyokuwa wapo vizuri kwenye eneo lao la kushambulia, nafikiri kwenye mipira iliyokufa kuna namna ambayo unaweza kuona wao wanaweza kudhurika kama watashindwa kwenda kuwa makini kwenye maeneo kama haya.
Sawa sawa, nadhani tumemaliza kwenye hilo eneo.
Tumemaliza.
Hao ni Young Africans kwenye eneo lao ambalo wanaonekana kuwa dhaifu, ni eneo la ulinzi hasa kwenye mipira ya kutengwa. Leo ni nini ambacho kinakwenda kutokea? Pengine dakika 90 zinakwenda kutusaidia kuijua mbivu na mbichi.
Macho na masikio kwa upande wa Simba ni kumtazama Jean Othos Baleke, na wameshaanza kona fupi. Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Oh! Wow, ni Henock Inonga Baka Varane anaweka kambana na kwenda pale kumdhihaki mwenzake ambaye ni mkongomani mwenzake Henock Inonga Baka Varane, gonga ndosi ile, kichwa kimoja cha kumkandamiza Djigui Diarra ambaye amebaki amesimama tu akiwaza mambo yatakwendaje katika dimba hili.
Hakika hii ni balaa sasa kwa mwananchi mapema tu Enoch Inonga Baka Varane.
Ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu. Djigui Diarra kuona kitu na anaenda kuambia ni mimi hapa.